Naam, karibu katika Wazo la Wiki. Mimi naitwa Daktari Isaya Lupogo, ninatoka katika kitivo cha sayansi za jamii hapa hapa Chuo Kikuu Mzumbe Campus Kuu. Leo tunataka tuangazie swala zima la mahusiano na ndoa kwa wanafunzi vyuoni. Na tukumbuke tu kwamba swala la mahusiano na ndoa imekuwa ni sekta ambayo ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tumeona leo tuangazie swala hili kwa sababu lina madhara makubwa, na labda pengine kabla hatujamakinikia swala lenyewe nikupe tu takwimu muhimu ambazo mimi zimenichochea kuja na wazo hili. Kumbuke tu kwamba tukichukua athari za mahusiano hususan vyuo vikuu, tuachane tu kwamba kila siku tunajua mahusiano yanakuwa na athari hasi nyingi, lakini tukijikita kwenye vyuo vikuu baadhi ya takwimu ni kama zifuatazo. Kwa mfano, tukirudi nyuma kidogo, mwaka 1990 pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Levina alijiua kwa kunywa vidonge vya chloroquine kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Lakini tukisogea mbele kidogo, mwaka 2009 pale Mabibo Hostel huko huko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna bwana mmoja alimuua mpenzi wake wa kike kwa kumchoma kisu tumboni kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Tukienda mbele kidogo, mwaka 2013 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kuna mwanaume mmoja alimuua mke wake kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Na tukisonga mbele kimiaka, mwaka 2018 tukichuo cha biashara CBE, kuna watu wawili walimgombania mwanamke, mmoja akaanguka kutoka gorofani na akafa, lakini ugomvi ni wa kimahusiano. Lakini mwaka huu 2018 pia Chuo Kikuu cha Dodoma kuna bwana mmoja alimuua mke wake kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Lakini tukitoka nje, naamini mifano iko mingi. Hivi karibuni tumeona kwamba kuna dada mmoja amemchoma moto jamaa mmoja anaitwa Zungu, bila shaka mnajua, kwa sababu ya mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani hili swala ni kubwa, ni zito. Sasa mimi kwa ujumla, hususan katika hayo mapenzi kwa ujumla, mimi nataka niwasaidie watu jinsi ya kupunguza hizi athari hasi za kimapenzi. Na labda pengine mimi niseme tu kwamba mimi ni kati ya watu ambao wameandika kitabu cha mahusiano katika mapenzi, japo sitamakinikia sana kukinadi kitabu, lakini ninataka tu niseme kwamba mimi ni mdau mkubwa sana katika hiyo sehemu, na kwa kuwa hapa ninatumia dakika chache sasa nitadondoa mambo machache tu, na mambo machache haya ni kama yafuatayo. Swala la kwanza ambalo linasababisha mahusiano yawe machungu ni swala zima la uhitaji na upatikanaji. Uhitaji na upatikanaji Kiingereza chake ni demand and supply. Sasa mimi kanuni hii nimejaribu kuihusisha na mahusiano au ndoa katika msingi kwamba kitu kikubwa ambacho kinawafanya watu wapate na hili labda pengine watu wengi hawalielewi, kitu kikubwa ambacho kinafanyika hapa kwamba kitu chochote ukiwa nacho yani thamani yake inakuwa ni ndogo, lakini kitu hicho kama huna thamani yake inapanda. Kwa hiyo hata katika mahusiano swala hili lipo katika msingi ufuatao. Ukiwa na mpenzi wako mkishakaa muda mrefu, ina maana kwamba kwa namna moja au nyingine utamuona kwa kawaida, unaona. Kwa hiyo hata thamani yake inaweza ikawa kwa namna moja au nyingine inapungua. Unaona, yani kwamba kitu kikipatikana kwa wingi sana, thamani yake lazima ipungue. Kwa hiyo ndio hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inasababisha usaliti ndani ya ndoa, ndani ya mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo watu inabidi wajue kwanza hiyo kwamba masuala ya demand na supply hata kwenye mahusiano yapo. Kwa hiyo wakati mwingine hayo mambo ni kama vile ya kiuhalisia na kiuasilia. Mimi nasema kwamba kwa nini usaliti unatokea sana ndani ya mahusiano ni kwa sababu ya hiyo kanuni ya upatikanaji na uhitaji, kwamba mimi leo nina Aziza kwa kuwa kila siku ninaye, kesho ninaye, kesho kutwa ninaye. Kwa lazima tu ile hali ya kumchoka, ya kumuona kwamba thamani yake inapungua itakuwepo. Sasa mara nyingi mimi nasema sihamasishi kwamba watu wasaliti, hapana, lakini mimi naamini kwamba tatizo ni tatizo kama hujui ni tatizo. Ukishajua ni tatizo si tatizo.
Kwa hiyo tunaelekezana haya ili watu waweze kuelewa na waweze kupanga mikakati ya kukabiliana na hili tatizo. Kanuni ya pili ambayo mimi ninaamini kwamba ndiyo inachochea masuala ya kiusaliti na ninawaeleza watu ili waweze sasa kukabiliana nayo ni swala zima la ubinafsi. Unajua binadamu, ubinafsi tumeumbiwa, kila binadamu ana ubinafsi, yani kila binadamu anataka kile ambacho anawaza yeye ndicho kifanyike. Kwa hiyo hata katika maisha ya wawili, kila mmoja anawaza kile ambacho anataka, kile ambacho anawaza yeye ndio kitekelezwe. Unaona? Kile ambacho anawaza mwenzake hataki kitekelezwe. Kwa hiyo ili swala ukilielewa vizuri ni rahisi sana kichwa chako kuwa nyumbufu kwamba kwa kuwa hii hali ni ya ubinafsi ipo kwa kila mtu, basi ni rahisi wewe sasa kuwaza kumbe mwenzangu anachowaza hiki, basi na mimi inabidi nimsikilize, na mimi ninachowaza huenda pengine nisiwe sahihi muda wote. Huo ni ubinafsi. Kwa hiyo usipofahamu, usipong'amua kwamba hii hali ya ubinafsi inachangia kuleta matatizo ndani ya mahusiano yenu, huwezi kuikabili hiyo hali ya ubinafsi. Lakini swala lingine ambalo mimi nimezita kama ni kanuni inayosababisha ugomvi, inayosababisha shida ndani ya mahusiano ni swala zima ambalo mimi kwenye nini nimelita, lakini nimetafsiri kutoka kwenye attraction to opposite sex. Naamini wale ambao wamewahi kusoma biolojia ili swala ni la kawaida. Kwa hiyo Kiswahili chake ni mvuto au kuvutiwa na jinsi tofauti. Kwamba swala la attraction to opposite sex ni lenyewe ni swala ambalo lipo tu kiuhalisia na kiuasilia. Yaani jinsi ya kike kuvutiwa na jinsi ya kiume na kinyume chake ni swala ambalo lipo tu kiuhalisia. Unajua ili tuweze kutafuta tiba lazima kwanza tuanze kuelezana ukweli. Kwa hiyo kumbe swala la usaliti linajitokeza sana, na kwa kuwa hili swala linajitokeza sana lazima tutafute suluhu badala ya kuendekeza unafiki, kwa sababu nilichokigundua pia kuna mambo mengi ambayo tu ya kiuhalisia na kiuasilia yapo na kila mmoja kwa namna moja au nyingine huenda pengine anayajua au anashiriki kuyafanya, lakini hataki kuyasema. Kwa hiyo hapa tunaambizana si kwa lengo la kuchochea hilo lifanyike, isipokuwa inabidi kwanza tuanze kulijua tatizo vizuri ili tuweze kukabiliana nalo. Kwa hiyo popote pale ambapo jinsi mbili zinakutana, jinsi mbili yani maana jinsi ya kike na jinsi ya kiume, lazima kunakuwa na attraction to opposite sex. Kwa hiyo hiyo attraction to opposite sex haijalishi kwamba mtu ameoa au mtu ameolewa. Ina maana hata kama haijalishi kwamba mtu ana mpenzi au mtu hana mpenzi. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu asipojua hiyo hali ya attraction to opposite sex ikimpata pasi kujua, ina maana kwamba unakuta kwamba anaingia tu katika hali hiyo, na kwa kuwa hajui hawezi kukaribisha ile akili ya kukabiliana na hilo tatizo. Kwa hiyo hili ni swala lingine ambalo ni muhimu sana, kwamba swala la kuvutiwa na jinsi ya kike, swala la kuvutiwa na jinsi ya kiume kwa wanawake ni swala ambalo tu lipo, tunasema kwamba ni natural. Kwa hiyo tukishalifahamu swala hilo, ina maana kwamba tunaweza sasa tukajenga ile hali ya kushindana na hilo swala. Uzuri sisi binadamu Mwenyezi Mungu ametujalia akili, ametujalia utashi. Kwa hiyo kama tatizo tumeshalijua, tuna uwezo wa kujenga, tuna uwezo wa kuziweka akili zetu katika namna ya kukabiliana nazo. Lakini kama tatizo hatulijui, ina maana kwamba hatuwezi kabisa kukabiliana na tatizo hilo. Sasa labda pengine twende kwa haraka haraka, tunafanyeje sasa? Usuluhisho ni nini? Kitu cha kwanza ni kujua haya mahusiano yanajengwa na vitu gani. Mahusiano yanajengwa na vitu gani? Mahusiano yanajengwa na vitu ambavyo nimevitaja. Ya kwanza ni hiyo attraction to opposite sex, lakini kuna hii habari ya uhitaji na upatikanaji ambalo swala la ukinaifu linaingia humo, kwamba kitu kisha kuwa nacho muda mrefu, lakini lazima tu ile hali ya kukikinai iwepo, hali ya kukiona thamani yake ni ndogo iliwepo. Kwa hiyo ni swala tu ambalo linajitokeza. Kwa hiyo hili swala likijitokeza katika hali ambayo huijui, ni ngumu sana kulikabili na ni ngumu sana kulitatua. Lakini hiyo swala likikutokea huku unajua ni rahisi kulihimili, ni rahisi kulitatua. Kwa hiyo kwanza watu wajue chanzo cha usaliti, mtu mpaka asaliti chanzo chake ni nini? Kwa hiyo vyanzo ni hivyo ambavyo hizo kanuni ambazo nimezieleza. Lakini jambo la pili na la msingi la kuweza kushindana na kukabiliana na hiyo hali ni kutoyafanya mapenzi na mahusiano Kuwa sawa na maisha au zaidi ya maisha. Hili ni swala la msingi sana, yaani kwamba kuna watu wanayafanya mapenzi na mahusiano sawa na maisha au zaidi ya maisha. Hili linasababisha kwamba ukikifanya kitu chochote kiwe sawa na maisha au zaidi ya maisha, ina maana kile unavyodhulumiwa na kile kitu, basi wewe kinachofuata hapa ni kuua au kujiua, kwa sababu kama swala umeliweka ni swala sawa na maisha au zaidi ya maisha, ina maana kwamba unaona kwamba ukidhulumiwa maisha hayana thamani. Ndio maana unakuta kwamba kuna kesi nyingi sana za watu kujiua, watu kuuana kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mahusiano. Ni kwa nini? Watu wameyafanya mapenzi kuwa sawa na maisha au zaidi ya maisha. Kwa hiyo mimi ninachoomba watu wayafanye mapenzi kuwa sehemu tu ya maisha na si sawa na maisha au zaidi ya maisha. Jambo la msingi sana. Lakini jambo lingine kwa uchache kabisa, na kwa kuwa nina muda mfupi, hilo litakuwa jambo langu la mwisho, ni kwamba tusiwekeze katika kutafuta taarifa mbaya. Watu wengi huwa wanatumia muda mwingi sana kuzisaka taarifa mbaya. Sasa kwa taarifa tu kwamba taarifa mbaya ukizipata zinaumiza, zinaweza zikaua au zinaweza zikakufanya ughafirike. Kwa hiyo tutumie muda mwingi kutafuta taarifa nzuri. Usiwekeze sana muda wako mwingi kutafuta kwamba huyo mpenzi wako anafanya nini. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unapata taarifa ambayo hata haina ukweli kuhusu mpenzi wako, baadaye ukaingia kwenye matatizo, ukaharibu maisha yako ya chuo au jambo lako lingine lolote ambalo unalifanya. Kwa hiyo kwa leo mimi naomba niishie hapo. Ninawatakia mahusiano mema, ninawatakia ambao mpo kwenye ndoa basi muishi vyema. Zaidi na zaidi tumtegemee Mungu kwa kila jambo, kwa hayo yote ambayo tumeongea, bila shaka kwa wale ambao wanaamini Mungu ndio kila kitu, tuzidi kumwomba Mungu kudumisha mahusiano yetu, kudumisha ndoa zetu. Asante.